Ambazo pamoja na kwamba zinaweza kuwa na changamoto, dunia haitaweza tena kamwe kuishi bila product hizo. Mfano, jiweke katika kufikiri kwamba itawezekana vipi leo dunia kuendelea kama internet itafutwa duniani, kama mawasiliano ya simu yatafutwa duniani. Pamoja na kwamba miaka 100 iliyopita hayakuwepo, lakini leo ni kama dunia itasimama iwapo mawasiliano ya simu yakiondolewa, iwapo internet itaondolewa. Leo hii ni kama dunia itasimama kabisa iwapo usafiri wa magari, usafiri wa treni, usafiri wa ndege utaondolewa. Dunia itapitia katika kipindi ambacho ni kigumu sana, ingawa vitu hivi havikuwepo miaka 100, miaka 200 iliyopita. Vivyo hivyo na demokrasia. Nasema tena, vivyo hivyo na demokrasia. Ndugu zangu, demokrasia ni product ambayo, au demokrasia ni mfumo ambao umegunduliwa kama ilivyo bidhaa ambazo ni muhimu leo, ambao kama ukifanikiwa kuuawa katika taifa lolote, basi maisha hayatakuwa tena kama yalivyokuwa. Demokrasia ndiyo inayohakikisha uhuru. Demokrasia ndiyo inayohakikisha umiliki wa wananchi mmoja mmoja kwa taifa lao badala ya kikundi kichache cha watawala. Demokrasia ndiyo inayohakikisha ushiriki wa matunda ya uhuru na uchumi wa nchi kwa kila mwananchi. Demokrasia ndiyo inayohakikisha ushiriki wa wananchi katika kujiamulia masuala mbalimbali ya kikundi kama kikanda na kitaifa kwa ujumla. Demokrasia ndiyo inayohakikisha uhuru wa mwananchi mmoja mmoja na uhuru wa taifa. Na ninavyozungumza uhuru, ndugu zangu, ni vigumu sana kupata tafsiri yake, kwa sababu hasa kwa Afrika ukitamka neno uhuru wanadhani ni kuondoka kwa mkoloni. Wanadhani uhuru maana yake ni kuondoka kwa mkoloni. There is a difference between freedom and independence. Kuondoka kwa mkoloni ingawa ni element ya uhuru wa watu ambao ni koloni, hata pasipo na mkoloni kunaweza kukawa hakuna uhuru. Hata mahali ambapo hakuna mkoloni kunaweza kukawa hakuna uhuru. Ndugu zangu, taifa lolote halijalishi kama ni Uchina, halijalishi kama ni Uturuki, halijalishi kama ni taifa gani, taifa hilo kama halina demokrasia, kama halina kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki kwa njia ya wawakilishi na wawakilishi ambao wanawachagua kwa kupenda, kwa kuwapenda kwao, kutokana na sera au kutokana na jinsi ambavyo mwakilishi huyo amejieleza kwao. Kama hakuna njia ya kuhakikisha hayo, taifa hilo sio huru, na maamuzi yoyote yale yanayofanywa na kikundi kidogo cha wachache watawala kufanya mambo ya aina yoyote yale, yawe ni ya kiuchumi, yawe ni kujenga mabarabara, mareli na majengo marefu ya kufika hata mbinguni, hayatakuwa na maana yoyote kwa ustawi wa wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, demokrasia ni zaidi ya kuwafaidisha vyama fulani vya siasa. Demokrasia ni zaidi ya kuwapa baadhi ya watu fursa ya kuwa viongozi wa kisiasa. Demokrasia ni sauti ya watu. Demokrasia ni damu ya uhuru na mishipa ya haki katika jamii. Na kama yuko kiongozi yoyote mwenye ndoto za kutaka kuwa demokrasia katika taifa ambalo tayari lina demokrasia, kiongozi huyo au kwa kujua au kwa kutokujua, vyote sawa tu, si mzalendo.
Ni msaliti, ni mhaini na anaangamiza taifa hilo kwa kizazi chake na vizazi vijavyo. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa unyenyekevu mkubwa sana, ningalipenda kusema kwamba wale wote ambao wana nia kwa ajili ya kupata tu ka VX, kwa ajili ya kupata tu mshahara wa ubunge, wanadhani ati ndio fursa ya kuharibu uhuru wa Tanzania kwa kufanya uchaguzi wa magirini mwaka 2020, ati kwa sababu hakuna jicho la dunia litakalokuwa linatazama. Mtu huyo ningemuomba afikiri mara kumi kumi. Na baada ya kusema hayo, ninahakikishia wale wote wanaodhani kuwa demokrasia nchini Tanzania kutawarahisishia kutawala, kutawarahisishia kupata wayatakayo, kuwa demokrasia Tanzania kutaleta janga kubwa na maafa makubwa ambayo watajutia kwa nini walifanya hivyo. Na kiongozi yeyote ambaye hana la kufaidi, nikisema hayo namchukulia maanani Rais John Pombe Magufuli ambaye tayari ameshapata fursa na neema ya Mwenyezi Mungu kuwa kiongozi wa juu kabisa katika taifa. Anatakiwa awe kuhani, anatakiwa awe ni wa kulijenga taifa katika misingi bora ya haki, ya uhuru na ustawi ambao utanufaisha taifa katika vizazi, katika miaka hata 500 ijayo. Lazima ajiulize, lazima ajiulize bila kusikiliza na watu na wale sauti za wale ambao wanataka awabebe mgongoni, kuwaweka katika fursa za kisiasa. Je, kuwa demokrasia nchini Tanzania kutaleta faida hiyo? Kutalifikisha taifa katika uhuru wa aina hiyo? Ninayo mambo ambayo nimekuwa nikiwaza kumshirikisha Rais John Pombe Magufuli, na nina simu zake mbili direct, nimekuwa nazo kwa miezi 18 kuongea naye hasa kuhusiana na uchaguzi wa 2020. Lakini nirudie tena kwa kusema hayo mambo sitayasema haya kwa sababu sitafuti utukufu wala sifa yangu, ati nizungumze mambo ambayo pengine kama akiamua kuyafuata yatajulikana yalikuwa ni yangu, si yangu. Mawazo ni mambo, mawazo mema kwa ajili ya jamii ni mambo ambayo Mungu anamwekea mtu tu kama chombo, lakini si yake. Kama yakichukuliwa na kufanyika na yakaleta manufaa, wa kushukuriwa ni Mungu peke yake. Nirudie tena kwa kusema nitajitahidi kwa ujasiri mkubwa kumtafuta, lakini nirudie tena kwa kusema, kama leo hii mawasiliano ya simu au mawasiliano ya internet yakifutwa duniani, pamoja na kwamba yanaweza yakawa yanatumika vibaya wakati mwingine, pamoja na kwamba yanaleta changamoto kubwa, sidhani kuna mtu ambaye katika akili yake ya kawaida angependa kufuta internet duniani au kufuta mawasiliano ya simu duniani au kufuta usafiri wa anga ingawa ndege zinapata ajali, au kufuta usafiri wa treni, au kuondoa magari ingawa yanaua kila siku, kwa sababu faida zake ni kubwa zaidi. Mwaka 2012 tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2012 tarehe 22 mwezi wa 12, karibia na Christmas, nyumba yangu iliungua moto. Nyumba yangu iliungua moto na kuunguza Kila kitu, kila kitu. Magari yangu mawili yakaungua yote, nguo za watoto zikaungua zote, sahani, kabati, vitabu na kila kitu vikaungua vyote. Watoto wangu peke yake na mke wangu ndio waliotoka salama, na mimi mwenyewe binafsi. Lakini hata hivyo, pamoja na kwamba kilichofanya nyumba ile ungue na kupoteza mali nyingi ni moto, leo hii ukiniuliza, je, ningalikuwa na uwezo wa kufuta moto duniani ningefanya hivyo? Ningekwambia sitafanya hivyo, kwa sababu kila siku naona faida yake. Itakuwa ni ubinafsi kutaka ati moto ufutwe duniani kwa sababu tu uliniletea hasara, kwa sababu uliniletea changamoto. Ndugu zangu, kwa leo niishie hapa, lakini nitatafuta fursa ya kuzungumza yale ambayo nilionyeshwa na Mungu kuhusiana na uchaguzi wa 2020 kwake Rais John Pombe Magufuli mwenyewe, na yatakuwa ni aheri, na niko tayari. Nimekuwa na simu yake kwa miaka, simu zake mbili direct kwa miezi 18, lakini kwa sababu sitafuti yangu, sikutaka kukimbilia kutafuta kuongea naye, wala sijui respondi yake itakuwa ni nini. Ndio maana muda wote nimekuwa kimya, lakini kwa sababu hii niko tayari kwa gharama yoyote ile, niko tayari kukasirikiwa, niko tayari kusemwa, niko tayari kutukanwa naye kama atanitukana, niko tayari kueleweka vibaya naye kama atanielewa vibaya, lakini nifikishe ujumbe huu ambao nafikiri ni ujumbe wa heri, na pengine who knows, inawezekana ni swala ambalo hata yeye mwenyewe binafsi analiwaza, labda mimi ni wa kulithibitisha tu. Haya tu ndio naweza kuyasema kwa leo. Asanteni, asanteni sana.